Uasin Gishu County.
Now, as the world marked the International Day for the Elderly on Sunday, beneficiaries of the Inua Jamii program called on the government to increase its funding for the aged due to the high cost of living. The push for funds increase was made in parts of Central Region, where more than 1,000 elderly people got access to food, financial and medical aid from well-wishers. Winfrey Owino has this story and others making headlines in different counties.
This is Gitugi in Murang'a County. Hundreds of residents are gathered here to join the rest of the world in celebrating the elderly, which is done on the first day of October every year. Local leaders are in attendance as the faces of elderly people converged here is full of happiness, possibly at the sight of aid brought by well-wishers here. Some are isolated from their families and others abandoned to take care of their grandchildren.
Furahia sana kwa kupewa chakula kwa sababu sisi ni wazee na tuko na watoto wengine walipotelea habari, hawakuji, wanatuachia watoto na kwanza kwangu nimefurahia sana.
Tunapewa chakula na tunapatiwa pesa ya kusaidia sisi. Sasa Mungu amubariki sana na muonekanie.
Some of them are suspected to be witches, and they end up being hurt, they end up being hurt, and they end up being killed.
Reason for this is because we wanted to create more resilience, especially with the old people. We wanted to give them food, we wanted to give them blankets, especially during this season for El Nino.
In Ruiru, constituents are asking for an increase in the Inua Jamii funds for the elderly due to the harsh economic times. They want the funds capped at 5,000 shillings from the current 2,000 shillings per month. They are also appealing for timely disbursement of funds.
Siku hizi wazee wamekuwa na mashida nyingi sana, kwa vile unalea watoto, ukilea watoto wanakusahau, sio kama wale watoto wa zamani kama sisi.
Na hizo pesa wakienda kununua chakula kimekuwa gari, kimekuwa bei ni ya juu, maisha yamekuwa magumu, na kuna wale wanaowasaidia wale wanasaidia hao wamama.
Unaweza kusema iongezewe, manake 2,000 kwa mwezi ni kitu kidogo kidogo, lakini hatuna la kufanya.
Vile kodi inatolewa, wakongwe wapate pesa zao wakati unaofaa.
Elsewhere, residents of Kirasha village in Lari, Kiambu County have come out in numbers to unblock drainage systems in the area in preparation for the predicted El Nino rains. They decry being abandoned in the county government development projects for being at the border of Nyandarua and Kiambu counties.
Hatujaita El Nino, ile mvua imenyesha kidogo siku moja ndio imefanya kuwe na maji kama haya, na tunasikia El Nino itakuwa kubwa. Tunahofia kwamba kama maji ni kama haya siku moja, El Nino itakuwaje?
Lakini wakati mvua umeisha, saa hiyo ndio tunakujaga tunaona watu wakubwa ndio wanakuja kutuokoa. Sasa tunashindagwa sisi ni wa serikali gani? Sisi tuko Kenya ama tuko wapi?
In the Coast region, the Senate committee probing the Shakahola cult deaths is seeking more time to conclude its work.
Mimi nimechaguliwa tena kule Senate kusimamia hii kazi ya Shakahola, na Shakahola tunaipeleka, tumefikia karibu mwisho, lakini bado tuko na mashahidi wengine ambao lazima wasikike, na wale ambao wanangojea results, tungojee kwanza tusikize mashahidi ambao wamebaki, alafu ndio tutafunga. Mungu akipenda, mwezi huu wa 10 tutatoa ripoti kamili.
The revelation was made by Tana River Senator Danson Mungatana at the official launch of the Pokomo Translated Bible in Garsen constituency, Tana River County. Winfrey Owino, KTN News.
Moving on, former Chief Justice David Maraga has called